Mambo yanayosababisha kuharibika kwa figo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tatizo la figo hapo awali lilikuwa ni kama tatizo geni, lakini sasa imekuwa kawaida watu wengi kusumbukwa na hili tatizo. Mambo ambayo hupelekea hadi watu wakakumbwa na tatizo la figo ni kama ifuatavyo. Moja, kubana mkojo kwa muda mrefu. Mwili unahitaji utoe huo mkojo, lakini we bado unaubana. Yawezekana wakati unakuwa umelala barabarani, huko kwenye daladala na sehemu nyingine ambazo huna uwezo muda huo ukautoa huo mkojo. Kwa kufanya hivyo unajiletea matatizo. Mbili, kutokunywa maji ya kutosha kila siku. Inakuwa ni kawaida yako ya kufanya uzembe mdogo mdogo wa kupuuza kunywa maji, hilo itakuwa tatizo kwako. Tatu, kutumia chumvi nyingi kuliko kawaida. Chakula chumvi imetosha, unaongeza nyingine. Chakula kimeshaiva huko mezani, unaongeza chumvi katika maparachichi, chipsi na sehemu zinginezo. Hii ni hatari sana. Nne, kula nyama mara nyingi zaidi kwa kiwango kikubwa. Na mbaya zaidi unakula nyama yenyewe haijaiva vizuri, mara nyama choma. Ukiona kwamba ni ufahari, kumbe unajiletea matatizo na kufungua magonjwa mwilini. Tano, kutokula chakula cha kutosha. Yawezekana ni umaskini, yawezekana ni uzembe tu mdogo mdogo, ubize wa kazi, ama kwa kutokujisikia tu unataka ujenge mwili uwe vile unavyotaka, lakini pasipo kujua, kumbe unajiletea madhara makubwa. Na kutokula chakula cha kutosha kuna shida nyingi tu tofauti hata na hili. Sita, kuchelewa kujitibu maambukizi madogo madogo ya njia ya mkojo. Yawezekana ni UTI inakusumbua muda mrefu, lakini ukawa unaichukulia poa, ama magonjwa mengineyo yakishakomaa yanaleta athari ambazo moja kwa moja zinaikumba hadi hiyo figo. Saba, kutumia visivyo dawa za kutuliza maumivu. Mara nyingi mwili umekumbwa na maumivu makali, wanaonelea ni vema sasa atumie dawa ili awe safi. Ni kweli ukishakunywa dawa utajisikia mwili wako umerecover, mwili wako umekuwa poa, lakini kiafya sio sawa. Usipende kunywa ovyo mara kwa mara dawa za maumivu. Tena usipende kunywa zile dawa ambazo Wizara ya Afya imezikataza, wewe unaendelea kunywa, utajiletea matatizo makubwa. Nane, kutumia dawa kwa ajili ya insulin kwa muda mrefu. Mwanzo tatizo linakuwa sio kubwa, lakini ukishatumia kwa kiwango kikubwa unaathiri mwili kiujumla, sio figo tu. Ukinywa dawa muda mrefu hata katika ini unaleta shida pia na mwili kiujumla. Kumbuka dawa inaweza ikawa sumu ikizidi, na ndio maana kuna baadhi ya dawa mtu akinywa anakufa. Kwa piga mahesabu, ulianza kunywa taratibu, lakini baadaye imejaa mwilini, kwa unakuwa una sumu ndani ya mwili wako. Tisa, kunywa pombe kupita kiasi. Unakuta kila aina pombe unazoazoa, na pombe zingine hazina viwango vyovyote zilizopimwa, unajinywea tu pasipo kipimo chochote, unakuwa katika hatari ya kuidhuru figo yako. 10, kutopata muda mzuri wa kupumzika. Watu wako bize na kazi masaa 24, mtu anaamkia ofisini, lakini hiyo kiafya sio nzuri. Unazuru vitu vingi katika mwili wako. Ni vizuri sasa jamii inapaswa kutambua kwamba swala la kupumzika ni jambo muhimu na sio jambo la ziada kama ambavyo inafikiriwa. Asante sana kwa kunisikiza toka mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa heri.